Es Salaam, Tanzania. Hapa ni Habari Maalum Television ambapo unaweza kutufuatilia kupitia Azam kisimbuzi cha Other Channel kwenye sehemu ya Other Channel namba 12 unatupata vizuri kabisa Tanzania yote, mikoa yote, Kigoma, Kagera, Mara, wale watu wa Mbeya, watu wa Arusha, Dodoma ambapo tembo alididimia kwenye tope, lakini watu wa Singida, Kahama, huko mkoani Shinyanga, Geita, Rock City, Mwanza, Kilimanjaro, Moshi, lakini wale watu wa Singida Manyoni mnatufuatilia mkiwa sehemu gani? Basi mnaweza kutuma ujumbe wenu kupitia nambari za simu ambazo zinapita chini ya runinga yako, lakini pia unaweza kufuatilia kupitia social media zetu za Instagram, Facebook pamoja na YouTube. Tunapatikana kwa jina moja tu la Habari Maalum TV. Ukitufuata huko na kutoa maoni yako juu ya hiki ambacho unakitazama itakuwa vema kabisa na itakuwa vizuri kabisa. Niko na Gift Mwamba ambaye tayari yuko humu ndani. Gift, habari za wakati huu?
Namshukuru Mwenyezi Mungu niko poa.
Leo ni TBT Alhamis na wewe ni Gift. Gift ni zawadi ambayo kwa kawaida sisi tunafahamu hivyo.
Mm, mm.
Kwanza wazima utokako, mambo yanaendaje?
Wazima kabisa. Mungu mwema. Eh.
Siku yako leo imekuwaje toka asubuhi?
Siku yangu ya leo kwanza imekuwa njema, nilipata habari nzuri kutoka kwako, kwa hiyo nikasema ni bahati sana mimi kupata nafasi kama hii. Mm,
Hivi Gift, ukiachana maana ambayo sisi tunaifahamu, maana nyingine ambayo unaweza kutuongezea wewe ina maana gani?
mm. Mi naitwa Gift George Makombe, ila jina la Mwamba lilikuja kwa sababu ya historia ambayo nimepitia katika maisha yangu, changamoto ambazo nimekutana nazo. Kwa hiyo baadhi ya watu wakasema wewe kweli ni mwamba, umeweza kuvuka mambo makubwa, lakini nikapachikwa jina hili.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo kuna changamoto ambazo sometimes zinatokea kwenye maisha zinazalisha vitu vingine.
Mm, mm. Ni kweli kama vipi
Hivi ni mambo gani ambayo sisi hatuyajui yakasababisha wewe kuitwa Gift Mwamba?
Gift Mwamba. Mimi kwanza hapo naponiona naishi ni kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Yaani uhai huu unaoniona mimi nisingekuwa hai kama asingekuwa Mungu ametaka mimi niishi. Kutokana na mapito makubwa ambayo nimekutana naye katika maisha yangu, changamoto ambazo nimekutana nazo katika maisha yangu. Unajua mimi ni mzaliwa wa Iringa Mafinga, kijiji kimoja kinaitwa Ituravana. Nikiwa katika umri wa ukuaji ule miaka kama 7 kwenda hivi, nilipata matukio makubwa matatu ambayo siwezi kuyasahau. Tukio la kwanza, nilipata jipu kubwa upande wangu wa kushoto. Hilo jipu lilikuwa ni kubwa sana ambalo sijui, yani sijawahi kuliona katika ulimwengu huu. Lilikuwa kubwa upande wangu wa kushoto mpaka watu wakawa wanashangaa. Nimeenda hospitali, mamangu amenipeleka hospitali, wanapima, wanasema jipu lipo sehemu mbaya, inatakiwa afanyiwe upasuaji. Na katika kufanyiwa upasuaji inatakiwa afanyiwe bila ganzi kwa sababu ipo karibu na moyo. Basi nilifanyiwa upasuaji, usaha ukatoka lita 2.5. Jipu yani maumivu ambayo nilikuwa nayapata sijui hata nisemaje. Baada ya kufanyiwa upasuaji, usaha umetoka lita 2.5, madaktari wakanishona, nikawa naendelea kila siku kusafisha. Akawa kile kidonda kinakaribia sasa kufunga. Kinafunga tu katokea tatizo jingine, mfupa ukaanza kuchomoza pande wa pale kwenye jipu ambapo nilikuwa nimefanyia upasuaji. Kesho yake ule mfupa unakuwa, nikamfuata mama yangu akaangalia akakuta kweli mfupa kila siku kila siku unakuwa. Tukaenda hospitali moja iko Mafinga pale, wakaangalia ule mfupa tayari umeshakuwa mkubwa, akasema hili tatizo ni kubwa, sisi hapa hospitali yetu hii ni ndogo, inatakiwa huyu kijana ahamishiwe apelekwe Iringa mjini, hospitali kubwa kidogo. Tumefika pale hospitali, mfupa umeshakuwa mkubwa, maumivu unayopata ni makali sana sana. Tumefika pale, madaktari wakapima, wakasema hili tatizo ni kubwa, inatakiwa afanyiwe upasuaji. Na katika kufanyiwa upasuaji kuna mawili, anaweza akafa ama akapona, kwa sababu mfupa umekaa sehemu mbaya.
Okay.
Basi mamangu mimi kwa sababu alikuwa anamjua Mungu toka muda mrefu, akasema hivi, kama Mungu amepanga aishi ataishi, na kama Mungu hajapanga yote itakuwa ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nikapangiwa siku ya kufanyia sasa upasuaji ambayo ilikuwa siku ya Jumatatu. Ilikuwa siku ya Ijumaa, Jumamosi, Jumapili nipo kanisani na mamangu na nakuta kitu kinaniambia hebu shika upande wako kushoto bandage, naona kila nikibandua bandage naona kama inatoka tu. Kubandua naangalia, mbona kama mfupa umetoka wenyewe. Nikamwambia mama, alikuwa kanisani, akasema mwanangu, ni kitu ambacho hakiwezi, ni lazima ufanyie upasuaji. Kwa hiyo tumerudi nyumbani, mama kuangalia ule mfupa umetoka umeng'ang'ania kwenye bandage. Ni kitu ambacho kilikuwa hakiwezekani. Na Jumatatu ndio ninatakiwa kwenda kufanyia upasuaji. Basi mamangu Jumatatu ambayo tumepangwa kwenda kufanyia upasuaji, tunaenda na hiyo taarifa, madaktari walibaki midomo wazi.
Wakasema inawezekanaje kitu ambacho itakiwa sisi tufanye upasuaji afu mfupa umetoka wenyewe.
Mm.
Ulikuwa mrefu hivi afu humu katikati kama umeliwa na mchu. Wakasema inawezekana sisi tungetumia taaluma yetu huyu mtoto tungempoteza, lakini Mwenyezi Mungu ameamua kumfanyia hiyo upasuaji. Basi ule mfupa wangu mimi madaktari ndio wakashona tu kile kovu langu, wakaniambia sasa inatakiwa nisifanye kitu chochote kigumu kutoka, kwa sababu tayari nishapoteza kiungo kimoja. Unajua kuna mifupa hii miwili ambayo imeshikilia mabega.
Yes. Mabega na kifua hivi.
Basi mamangu akauchukua ule mfupa, tukaenda kwa mchungaji wetu kijijini kule, akauona mfupa akauzika. Kwa hiyo ninavyoongea hivi sasa kuna baadhi ya kiungo changu kimoja kilishazika.
Okay.
Baada ya tukio hilo kuisha, nikaja nikang'atwa na nyuki, kundi zima la nyuki. Nimeng'atwa nyuki, wamening'ata. Nilikuwa natoka shambani, mamangu ametangulia, mimi niko nyuma, akaja nyuki mmoja akaning'ata.
Mm. Mm.
Kundi zima la nyuki walikotokea walikuwa upande wa kulikuwa kuna nyumba fulani hivi, wakatoka akaja akanivamia, akaning'ata, akaning'ata, akaning'ata. Kila mtu anayeniona anatamani kuja kunisaidia lakini anashindwa.
Mm.
Bahati nzuri alitokea mzee mmoja akaja akaninyanyua na kimbia na mimi. Kufika pale akaniwaisha kwenye gari, nikawaishwa hospitali. Nimelazwa hospitali miezi 4, nikaa natapika yale madude kama nimekula.
Oh.
Umeona? Baada ya daktari akasema ina maana sisi ungechelewesha huyu mtoto angefariki. Kitu ambacho kinanishangaza, nakumbuka kijijini kuna mbuzi alishawahi kung'atwa na nyuki.
Mm.
Yule mbuzi alifariki, lakini mimi Mungu akaniacha kuwa hai.
Okay.
Basi naenda kwa ufupi kwa sababu kuna kastori kidogo karefu.
Yes, unaweza kufupisha tu kwa ufupi tupate.
Basi baada ya hapo nikaja nikaugua tumbo. Tumbo limeuma, tumezunguka, mamangu amezunguka, madaktari wanapima hakuna anachoumwa.
Mm.
Lakini maumivu ya tumbo ni makali nayoyapata. Baada ya mamangu ndugu kukata tamaa, mamangu naye amekata tamaa. Siku moja mamangu akawa kulikuwa kuna mkutano kijijini wa Injili, alikuwa anahubiri Askofu Moses Kulola, sasa hivi Mungu amempumzisha.
Yes.
Siku ile ndio anasema wagonjwa waje waombewe. Siku ile ile tumbo lilikata, nikawa nimepona. Lakini yote haya yanatokana kwa sababu nilikuja kugundua baadhi, kuna mzee mmoja sasa hivi alishafariki, alikuwa akiniona anakwepa nje, wewe mtoto bado mzima. Alikuwa ananiogopa, ananiuliza mimi.
Anakuuliza.
Umeona? Kwa hiyo ni